Yo, ni aje ladies and gentlemen. So nasema karibu kwenye story. Of course, leo nao story chache za kuletea popote ambapo ulipo na una subscribe channel yetu ya Huru Online Media. Mimi ni Seba Tanzania. Asante sana kwa everyone ambao enjoy mpaka sasa hivi sehemu yote ambayo uko duniani. So big time sana kwa wewe ambaye mpaka saa hii umesubscribe na una enjoy pia kuiangalia na kuisubscribe na kushare kwa watu wengine ili mradi waone. Leo nakupitisha kwenye tuzo za Afrima of course kwa 2021. Nataka nikwambie kila ambacho always kinatokea kwenye tuzo za Afrima. Tuzo za Afrima bwana, tayari wameshatangaza listi ya wasanii ambao watakuwa wanawania vipengele mbalimbali katika tuzo hizo ambazo zinatarajiwa kufanyika of course November 14, 2021. Of course hii ndio listi ya wasanii ambao wanawania tuzo hizo kwenye kipengele cha msanii bora wa mwaka. Burna Boy kutokea Nigeria, Fally Ipupa kutokea Congo, Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Wizkid kutokea Nigeria, lakini pia yupo Aya Nakamura kutokea Mali na France, yuko El Grande Toto kutokea Morocco, yuko Taisi kutokea Cameroon, of course Dadju kutokea Congo. Hawa ni wasanii ambao wanawania kile kipengele cha msanii bora of course wa upande wa kiume. Lakini wacha nikwambie pia kuna kipengele kingine ambacho always kinakutanisha wasanii wengi kutokea East Africa, na hichi ni kipengele cha msanii bora wa kiume kutokea ukanda wa Afrika Mashariki. Nani ambaye unaweza tawini hii tuzo? Of course yuko Eddy Kenzo kutokea Uganda, yuko Diamond Platnumz kutokea Tanzania, Alikiba kutokea Tanzania, The Ben kutokea Rwanda, Khaligraph Jones kutokea Kenya, of course Guido Kaza kutokea Ethiopia, Otile Brown kutokea Kenya, pamoja na Medi Slowly kutokea Rwanda. Hichi ni kipengele kigumu sana. Unahisi nani ambaye atashinda? Of course check na mimi hapo, lakini pia wacha nikwambie list ya wasanii wanaowania msanii bora wa kike upande wa Afrika Mashariki. Yuko Nadia Mukami kutokea Kenya, yuko Vini Vinka kutokea UG Uganda, of course yuko Zuchu kutokea Tanzania, Nandy kutokea Tanzania, Sheebah Karungi kutokea Uganda, Nikita Kering kutokea Kenya, Tanasha Donna kutokea Kenya, pamoja na Knowless Butera kutokea pande za Rwanda. Big time sana ambayo mpaka sasa hivi wanaendelea kuenjoy kusikiliza, lakini pia wacha nikwambie, na hii ndio listi ya wasanii ambao wanawania ile tuzo ya msanii chipkizi kwenye tuzo za Afrima of course 2021. Yai Tong kutokea Ghana, lakini yuko Ruger kutokea Nigeria, Black Sherif kutokea Ghana, Ayra Starr kutokea Nigeria, Marioo kutokea Tanzania, of course Kamo Mphela kutokea South Africa, Nevi Storyteller kutokea Kenya, pamoja na Booster 929 kutokea South Africa. Hichi ni kipengele cha yule msanii bora ambaye anakuja sasa hivi Chipkizi, ndio? Of course wacha nikupe cha ile kipengele cha madirector bora kwa mwaka 2021. Yuko director Nkenda Stefan kutokea Cameroon, Desca Torres kutokea Kenya, TG Amori kutokea pande za Nigeria, David Duncan kutokea pande za Ghana, lakini yupo Sasha Vibe kutokea pande za UG Uganda, Director Kenny kutokea Tanzania, Dami Switch kutokea Nigeria, pamoja na Ofsen Mwasi kutokea South Africa. Hao na wasanii kadhaa ambao pia wanawania hili tuzo ili waweze kushinda, lakini kwenye tuzo ile ya nyimbo bora sasa na vipengele hivyo kwenye tuzo ya Afrima of course for 2021 yuko Diamond Platnumz, Fally Ipupa, of course Fally Ipupa na Flavour, ngoma inaitwa Bena, of course inawania tuzo ya kipengele cha video bora ya mwaka. TIC na Rempa of course, lakini pia iko ngoma ya Teni Hustler, MV Baddest Boss, Zuchu Sukari, Rayvanny na Innoss'B Kerebu, lakini pia Rema Bounce pamoja na Wizkid na Tem, of course Essence. Essence ni miongoni mwa track ambayo imevunja record nyingi sana. Sijui nani ambaye atachukua hii tuzo, lakini pia S2kizzy kwenye tuzo ya producer bora yuko hapo, na sijui kipengele hichi bana kina producer Kimamba kutoka Tanzania, P Prime kutoka Nigeria, S2kizzy kutoka Tanzania, Salatia kutoka Cameroon, lakini pia yuko Jazki kutoka South Africa, Rich Mensa kutoka Ghana, lakini yuko DJ Maphorisa Onze kutoka South Africa. Anaitwa ambao wanawania kipengele cha producer bora wa mwaka. Asante kwa kupitia pitisha kila ambacho always kinatua kupitia kurasa zetu na huko duniani. Asante sana kwa everyone ambao anaenjoy kusubscribe channel yetu. Nataka nikwambie kwamba nani unahisi atachukua hii tuzo. Of course usiache kusubscribe na kufuatilia zaidi kila ambacho always kinakuwa kina trend kupitia mitandao mbalimbali. Mimi ni Soba Tanzania, of course, hii ni Huru Online Media.